Ufundi simu, nimejifunza mafunzo haya kupitia VETA Kipawa, na baada ya mafunzo haya kwa sasa hivi nimejiajiri, nipo Kariakoo na kufanya fundi simu. Naishukuru sana serikali kwa ajili, baada ya kuyapata haya mafunzo nimekuwa na weledi ambao unanisaidia kufanya, na haiangalii kwamba una cheti gani. Ni mtu yoyote ambaye mwenye uwezo wa kusoma na kuandika, una uwezo wa kujifunza. Na isitoshe, kwa mwanzo ilitolewa bure kwa sababu ilitolewa kwa msaada wa CDF kupitia Benki ya Dubaika, kupitia mradi huu, na mpaka dakika hii ninaweza kusema kwamba inaniendesha maisha yangu. Kwa sasa shughuli zangu ninafanyia Kariakoo, mtaa wa Aggrey na Masasi. Namba zangu ni 0694065311. Kiukweli hamna kitu ambacho ni cha mwanaume peke yake au cha mwanamke peke yake, kwa sababu kwa sasa hivi hata uongozi tulionao ni wa Mama Samia Suluhu Hassan, pia ni mwanamke. Kwa hiyo nawasihi wanawake kwamba mwache kukaa nyumbani na kupoteza muda. Kuna vitu vingi ambavyo ni fursa, na isitoshe ukiangalia kwenye maisha yetu kwa sasa hivi 80% au 95% inaendeshwa na simu. Ukitaka pesa utatoa kwa simu, ukitaka kuwasiliana na mtoto shuleni utahitaji simu, benki unaweza ukatoa kwa njia ya simu. Kwa hiyo ni biashara ambayo ni iko, yani ipo kwenye msukumo ambao ni kila mtu anahitaji simu na kila mtu anatumia simu. Kwa hiyo kwangu mimi naiona ni fursa kubwa, kwa sababu unapotaka kufanya kitu chochote kile unaangalia kitu ambacho kina uwezo wa kuingizia pesa kwa haraka, kutokana na kwamba ni biashara endelevu. Kwa sasa baada ya mafunzo ninaelekea mwaka mmoja, lakini hapo awali nilikuwa nafanya ufundi ila nilikuwa sina ufahamu kama ambao niliopata sasa hivi, kwa sababu najua jinsi gani ya kumeneji wateja, kujua simu hii haitakiwi kutengeneza, maana sio kila simu unaweza kutengeneza. Naweza ikaja simu mtu ameiba. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unaangalia kwamba hii nitakuwa sio kwamba natengeneza simu bali natengeneza uhalifu. Kwa hiyo kutokana na maelezo ya mteja naelewa kwamba hii kazi natakiwa nifanye ama nisifanye. Sababu kupitia haya mafunzo tumefundishwa ujasiriamali, kuna mambo ya TCRA ambayo ni security, kwamba ujue kwamba hii kazi unayoifanya ni sahihi ama sio sahihi kwa ajili ya usalama wa nchi yetu. Naweza nikawa tofauti kidogo. Ufundi simu haihitaji mtaji, unahitaji knowledge yako. Kutokana na kwamba tumezoea biashara nyingine, una uwezo labda ufungue ofisi, uende labda uwekeze hela nyingi, hapana. Lakini hapa unatumia akili, kutokana na kwamba mteja anaweza kuja kwako anahitaji umbadilishie kioo, gharama anazozitumia ni za kwake. Kwa hiyo wewe anachokulipa wewe ni service. Kwa hiyo ni kazi ambayo una uwezo kufanya hata usipokuwa na mtaji. Lakini kama unaitaka kuiendeleza zaidi au ukaifanya kiprofessional zaidi, una uwezo kuwekeza. Kwa hiyo itategemea na wewe bajeti yako jinsi ilivyo.